An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala:
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
idha qumta ila as-salati fa asbigh al-wudu
إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء
thumma istaqbil al-qiblata fakabbir
ثم استقبل القبلة فكبر
thumma iqra ma tayassara ma'aka min al-Qur'an
ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن
thumma irka' hatta tatma'inna raki'a
ثم اركع حتى تطمئن راكعا
thumma irfa' hatta ta'dila qa'iman
ثم ارفع حتى تعدل قائما
thumma asjud hatta tatma'inna sajida
ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا
thumma irfa' hatta tatma'inna jalisa
ثم ارفع حتى تطمئن جالسا
thumma asjud hatta tatma'inna sajida
ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا
thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha.
ثم افعل ذلك في صلاتك كلها.
Akhrajahu sab'a
أخرجه سبعة.
wal lafdhu lil Bukhari
واللفظ للبخاري
wa li Ibn Majah bi isnad Muslim
ولابن ماجه بإسناد مسلم
hatta tatma'inna qa'ima.
حتى تطمئن قائما.
Wa mithluhu fi hadith Rufa'a radiyallahu anhu inda Ahmad wa Ibn Hibban.
ومثله في حديث رفع
Inda Ahmad wa Ibn Hibban. Wa fi lafdhi li Ahmad
وفي لفظ أحمد
fa aqim salbaka hatta tarji'a al-'idhamu.
أقم حتى ترجع العظام.
Walinasai wa Abi Dawud min hadith Rufa'a ibn Rafi'
وللنسائي وأبي داود من حديث رفاعة ابن رفاعة
innaha lan tatimma salatu ahadikum hatta yusbigha alwudhu'a kama amarahu Allah ta'ala
إنها لا تتم صلاة أحدكم حتى يسبغ الوضوء كما أمره الله تعالى
thumma yukabbiru Allah wa yahmaduhu wa yuthni alayhi.
ثم يكبر الله تعالى ويحمده ويثني عليه.
Wa fiha fa in kana ma'aka qur'anun
فيها فإن كان معك قرآن
faqra wa illa fahmadillaha wa kabbirhu wa hallilhu.
فاقرأ وإلا فاحمد
Wa li Abi Dawud
أبي داود
thumma qra bi ummi alqur'ani wa bima sha'a Allah.
ثم اقرأ بالكتاب وبما شاء الله.
Wa li Ibn Hibban thumma bima shi'ta.
ولابن ثم شئت.
Hadithi hii imepokewa kutoka kwa sahaba Abi Huraira, Allah muiwe radhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema, idha qumta ila salati fa asbighil wudhu, unapotaka kusimama kuswali basi kamilisha udhu vizuri. Thumma staqbilil qiblata, kisha elekea kibla, fakabbir, na upige takbira, takbiratul ihram, Allahu akbar. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, kisha soma ambacho ni chepesi kwako wewe katika Qur'ani. Thumma rka hatta tatma'inna raqi'an, thumma rukuu, mpaka utulizane hali ya kuwa umerukuu, usiwe na haraka kuenuka. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, kisha enuka kutoka kwenye rukuu Mpaka uwe sawasawa qaiman, hali ya kuwa umesimama. Hatta ta'tadila qaiman, mpaka uitadili na uwe sawasawa hali ya kuwa umesimama. Sio sami Allahu liman hamida Allahu akbar, hujasimama vizuri ushaenda kwenye kusujudu. Hatta ta'tadila qaiman, mpaka uitadili vizuri uwe sawasawa vizuri qaiman, hali ya kuwa umesimama. Thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatma'inna sajidan, mpaka utulizane hali ya kuwa umesujudu. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisan, kisha enuka kwenye kusujudu mpaka utulizane hali ya kuwa umekaa kitako. Thumma sujud, kisha sujudu tena sijida ya pili, hatta tatma'inna sajidan, mpaka utulizane hali ya kuwa umesujudu. Hapo itakuwa rakaa moja hapo rakaa moja itakuwa imekamilika. Tumeelewana eh? Hapo tumejifunza kwamba katika kila kitendo katika rakaa hile basi lazima utulizane. Mtume amesisitiza kutulizana. Maana yake usiingie kwenye nguzo ikawa bado hujatulizana unaenda kwenye nguzo nyingine, kama wanavyoswali baadhi ya watu, akishamaliza tu walallalina amin, akasoma sura nyingine, anapoenda kwenye kurukuu wala hatulizani kwenye rukuu. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Hatta tatma'inna raqian, hatta tatma'inna jalisan, hatta tatma'inna sajidan. Kila unapofika lazima kuwe na utulivu. Kwa uchache zile adhkari za sehemu zile zisomwe mara tatu. Utulivu huu umepatikana. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hii yote mpaka tulipofika hapa ni rakaa moja katika swala ya mtu aliyoswali. Amesimama, ametia udhu wake kwanza. Baada ya kutia udhu aka takbiratul ihram, fakabbir, piga takbira Allah. Kinachofuata hapo nini baada ya takbira? Utasoma kwa riwaya hii, lakini tutakujaona mbele kwamba kuna dua ya dua wanaita dua ulistiftah, dua ya kufungua swala. Tutakujaona hadithi zinazofuata, lakini kwa mlolongo wa hadithi hii kwamba utasoma chochote ulichokuwa nacho katika Qur'ani kama hujui Fatiha. Hii hadithi hii wanazuoni wamechukulia kwa yule mtu ambaye aje aihifadhi surati Fatiha, basi atasoma chochote alichokuwa nacho katika Qur'ani. Kinachofuatia hapo nini? Thumma rka, kisha utaenda kurukuu. Allahu akbar, utaenda kurukuu, utashika magoti yale, na pale lazima utulizane. Kinachofuatia hapo thumma rfa, utainuka, sami Allahu liman hamida. Kinachofuatia hapo utaenda kusujudu, Allahu akbar, utaenda kusujudu. Baada ya hapo utainuka tena, utakaa, alafu utaenda kusujudu tena sijda ya pili. Hapa rakaa moja itakuwa imeshapatikana. Anasema Abu Huraira katika kusimulia hivi, thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha fanya hayo katika swala yako yote. Hivi hivi, ukitoka hapa unaenda hapa, yani raka nyingine zote zinafuata mlolongo huu wa raka hii moja. Uwe na utulivu katika hizo. Thumma fa'al dhalika, kisha fanya hivyo, fi salatika kulliha, katika swala zako zote. Akhrajahu sab'a, hadithi hiyo wameitoa maimamu saba. Wallafdhu lilbukhari, na lafdhi yake ni ya Bukhari, imekuja katika Bukhari. Wa Ibn Majah biisnadi Muslim, na katika riwaya Ibn Majah katika sanadi ambayo ni ya Muslim imekuja hatta tatma'inna qa'iman, mpaka utulizane hali ya kuwa umesimama unapotoka kwenye itidali. Sami Allahu liman hamida, unainuka kutoka kwenye kurukuu. Katika riwaya ya Muslim imekuja unapofanya vile sami Allahu liman hamida, usiende sujudu hata tatma'inna qa'iman, mpaka utulizane hali ya kuwa umesimama vizuri tena.
Sio samia Allahu liman hamida, mgongo hujakaa vizuri, Allahu akbar, uenda kusujudu. Ni makosa hayo. Swala ina taratibu zake. Wa mithluhu fi hadithi Rifaa radhiyallahu anhu, na mfano wa riwaya hii ya maneno haya haya imekuja katika hadithi ya Rifaa, Allah mwenye radhi, inda Ahmad, ambayo yuko katika Musnad Imamu Ahmad wa Ibn Hibbani, na katika riwaya ya Ibn Hibbani. Wa fi lafdhi li Ahmadi, na imekuja katika lafdhi ya Musnad Imam Ahmadi anasema fa aqim salbaka hatta tarji'a al'idham. Unapotoka kwenye itidali, sami Allahu liman hamida, fa aqim salbaka, unyooshe mgongo wako. Tumeelewana eh? Unyooshe mgongo wako hatta tarji'a al'idham, mpaka viungo na mifupa irejee sehemu zake, mpaka mifupa irejee sehemu zake. Nani anaweza akatuonyesha hapa kwa vitendo kutoka kwenye itidali mtu asimame vipi? Tafadhali. Nenda kwenye rukuu moja kwa moja. Naam. Hapo utulizane, alal akali uzungumze yale maneno yanayosema hapo. Alafu kutoka hapo unasemaje? Hamida. Waona, utulie kidogo hapo kwenye kusimama, hata tatmainna qa'iman wa tarji'a wa hatta tarji'a al'idham, mpaka viungo na mifupa irudi sehemu zake, alafu ndio uende kwenye kusujudu sasa. Shukran, shukran, barakallahu fik. Lakini mtu mwingine samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, watu wanapelekwa, wale wengine hawajanyooka, wala yeye mwenyewe imamu hajanyooka kusimama utulivu, anawapeleka watu kwenye kusujudu. Haraka hiyo wamkimbizia nani? Na wewe uko kwenye ibada na unazungumza na Mola wako tabaraka wa taala, tulizana, mbio za nini? Waharakisha nini? Swala ukiswali kwa utaratibu, kama imechelewa sana ni dakika 7, kama imechelewa sana. Sasa dakika 7 ambapo kwa nje una masaa chungu mzima umeyapoteza kwenye porojo na mambo mengine. Kwenye swala pia utaka haraka utoke, uenda wapi? Tumeelewana eh? Kwa hiyo fa aqim salbaka, unyoshe vizuri mgongo wako, usimamishe vizuri mgongo wako, hata tarjia alidhamu, mpaka mifupa irudi sehemu zake. Imekuja katika Musnad al-Imam Ahmad hiyo. Walinasai wa Abi Dauda min hadithi Rifaa ibn Rafi, innaha lan tatimma salatu ahadikum. Imekuja katika Musnad Imam Ahmad kwamba Mtume anasema hakika haitokamilika swala ya mmoja wenu hata yusbigha alwudhua, mpaka mtu akamilishe udhu wake vizuri, kama amarahu Allahu Ta'ala, kama alivyoamrisha Allah mtukufu. Allah ameamrisha watu wakamilishe udhu katika surati Maida, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum au wa arjulikum, katika qiraa mashuhura. Kwa hiyo sehemu nne hizi zimekuja katika aya hii, namna ya kueneza maji na kupaka. Kwa hiyo kama mtu hatofanya hivyo alivyoamrisha Allah, maana swala yake haitotimia kama udhu wake haukutimia. Kama amarahu Allah Taala, kama alivyoamrisha Allah. Thumma yukabbiru Allah wa yahmaduhu, kisha atamtukuza Allah na atamuhimidi ile Allahu akbar. Tumeelewana? Wa yuthni alaihi, na atamsifu Allah tabaraka wa taala. Maana yake ni kusoma zile surati Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, hiyo ndo wayahmaduhu. Arrahmanir rahim, hiyo ndo maana wayuthni alaihi, anamsifia mwenye kurehemu, mwingi wa kurehemu. Maana yake umsifia Allah tabaraka. Maana yake baada ya takbiratul ihrami ile, thumma yukabbir, kisha atamtukuza Allah kwa kusema Allahu akbar, wa yahmaduhu, na atamuhimidi na kumsifia Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, wa yuthni alayhi, na atamsifia kwa kusema arrahmanir rahim maliki yaumiddin, na kuendelea mpaka mwisho.
Wafiha, na katika riwaya hiyo, fa in kana ma'aka qur'anun, ikiwa atakuwa na pamoja nayo, ikiwa utakuwa pamoja na Qur'ani, faqra, basi isome hiyo iliyokuwa nayo. Wa illa, ikiwa hutokuwa na Qur'ani uliohifadhi, fahmadillaha, basi muhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah, wakabbiruhu, na mtukuze Allah kwa kusema wallahu akbar, wahalilhu, na mfanyie tahalili Allah kwa kusema la ilaha illa Allah. Maana yake ushapiga chochote ulichohifadhi katika Qur'an. Naam. Hadha alhadithu, hadithi hii yu'rafu bihadithi almusii salatahu, inajulikana kama hadithi ya mwenye kukosea swala yake. Ndio jina lake maarufu hadithi hii kwa ulama na wanazuoni wa fiqh na hadithi. Hadithu musii sala, hadithi ya mwenye kukosea swala. Maana yake hapa kuna mtu alikuwa akirekebishwa namna ya kuswali au na utulivu vipi, kwa sababu watu wengi wana makosa katika kuswali, hasa hasa kutokuwa na utulivu na tuminani wanapokuwa katika rakaa zile na swala ile. Wa ibara, na ibara ya swala hii, fa asbigh alwudhu, kwamba kamilisha udhu. Lam yadhkuriha al-Bukhari fi babi amri nabii sallallahu alaihi wasallam, hakuitaja Imam Bukhari riwaya hii katika mlango wa mtume kumwamrisha alladhi la yutimu ruku'ahu, yule bwana ambaye alikuwa hakamilishi rukuu zake, bil iada, alimwamrisha arejee swala, lakini Imam Bukhari hakutaja kipande hicho. Walam yadhkurha kadhalika fi babi wujubi alqiraa lilimam walma'mum, wala vile vile Imam Bukhari hakutaja riwaya hiyo katika mlango wa wajibu wa kusoma imamu na maamuma, hakutaja pia hilo. Walladhi rawahu al-Bukhari an Abi Huraira, na sehemu aliyoipokea Bukhari kutoka kwa Abi Huraira bilafdhin, imekuja kwa lafdhi hii, idha kumta ila salati, unapotaka kusimama kuswali, fakabbir, basi lete takbira. Wa hadhihi ziyadatu thabitatun fi Muslim an Abi Huraira, ziada hii imethibiti katika riwaya ya Muslim kutoka kwa Abi Huraira vile vile. Wa amma hadithu Rifaa ibn Rafi, ama hadithi ya Rifaa faqad rawahu Abu Daud bi asanida mukhtalifa, Imamu Abu Daud amepokea kwa sanadi tofauti tofauti. Minha ma rawahu anil Hasan ibn Ali ibn Hisham ibn Abd al-Malik wal Hajjaj ibn Minhal qala, ambao wamesema wote hao, hadathana Hammam ibn Ishaqa ibn Abdullah ibn Abi Talha an Ali ibn Yahya ibn Khallad an abihi an ammihi Rifaa ibn Rafi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha la tatimu salatu ahadikum, hakika haitokamilika swala ya mmoja wenu, hata yusbigha alwudhua, mpaka aukamilishe udhu, kama amarahu Allahu azza wa jal, kama Allah alivyoamrisha mshindi na mtukufu. Fayaghsil wajahu, ya kwamba ataosha uso wake, wa yadaihi, na mikono yake, ila mirfaqaini, mpaka kwenye visukusuku, wayamsahu birasihi, na atapaka kichwa chake, wa rijlaihi ila alka'baini, na miguu yake ataosha mpaka kwenye vifundo viwili. Thumma yukabbiru Allah azza wa jal, kisha atamtukuza Allah mshindi na mtukufu, wa yahmaduhu, na atamsifu. Thumma yaqra'u min alqur'ani ma udhina lahu fihi wa tayassar, kisha atasoma katika Qur'ani kile kilichowepesi kwake na kilichoidhinishwa na kuamrishwa. Imekuja hivyo na yako mambo mengi katika kuelezea hili, lakini kubwa tuliojifunza hapa ni nguzo za swala. Tumeelewana eh? Arkanu as-salati. Nyingine nafikiri hazijatajwa hapa, tutazitaja huko. Alqiyam ni katika nguzo za swala, arrukuu, As-sujudu, atminani, kujituliza pia ni katika nguzo za swala. Maana yake mtu akiacha itminani amevunja nguzo ya swala. Tuelewana eh? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimrejesha yule ambaye hakufanya vizuri katika kuswali kwake. Ma yufiduhu alhadithu, yale ambayo yanatolewa faida na hadithi hii. Awalan, la kwanza, min wajibati sala, katika wajibu wa swala, mambo ya lazima katika swala. La kwanza ania, ni kutia nia. Kutia nia swala, bali amali yoyote inahitaji nia. Innamal a'malu binniyati, hakika matendo huzingatiwa nia, na nia ni fariqa baina alibadati, ndicho kitu chenye kutenganisha kati ya ibada. Bali ania fariqatun baina alibadati walmubahati, ndio kitu chenye kutenganisha kati ya mambo ya ibada na mambo ya mubaha. Tumeelewana eh? Mtu aweza kawa anaoga, tumeelewana, ili litaitwa josho na huku kutaitwa kuoga kwa kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nia. Lakini kote kuoga kujieneza maji katika mwili, lakini hili naambiwa nimeoga josho, hili nimeoga kawaida, lakini kote kuoga. Kwa hiyo kinachotenganisha ni nia. Kwa hiyo nia ndio inotenganisha baina al-ibadati wal ibada, kati ya ibada hii na ibada hii. Tumeelewana eh? Lakini nia vile vile ndio inotenganisha kati ya jambo la ibada na jambo la mubaha, kwa sababu kuoga ni mubaha, sio ibada. Lakini inakuwa ibada au inakuwa ni wajibu pale inapokuwa mtu ana janaba au ana nifasi. Kule kuoga kwake kuna tofauti na kule kuoga kwa kawaida. Vile vile katika swala adhuhuri na isha pia zinahitaji nia tofauti. Lakini tunapozungumzia nia hatumaanishi kwamba watu wapige kelele na kunuia kwamba nawaitu uswali adhuhur salata adhuhuri arba rakaat imaman au maamua. An-nia qasdu shay'in muqtarinan bizaman wa mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a. Nia maana yake ni kukusudia kutenda jambo. Unapokuja kwamba nenda swali ya dhuhuri, tayari hiyo ni nia. Tumeelewana? Unapoamka asubuhi, unapolala asubuhi usiku ukasema kesho inshallah nitafunga, tayari hiyo ni nia. Unapoondoka hapa kwenda zako hija, pamoja nia ya hija inatamkwa, ambapo Mtume aliitamka nia ya hija. Tumeelewana eh? Ambapo tofauti na ibada nyingine zote, nia yake ni qasdu shay muqtarina bizaman wa mahalluha alqalb wa talaffudhu biha bid'a illa fi al-ihram, isipokuwa katika ihram ya hija nia ndio inatamkwa, labbaik allahumma haj au umra, natia nia. Tumeelewana? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mwanadamu hawi na nia nacho. Hata ukienda sokoni ni nia ile. Uwezi ukajikuta tu uko sokoni. Je, twanuia kufanya hivyo? Eh? Kwa hiyo unachokifanya maana yake tayari umeshakinuia kwamba hapa nafanya jambo fulani. Wastiqbalu alqibla, vile vile kuelekea qibla. Wa huma shartani lisalati, mawili haya ndiyo sharti za swala. Wa takbiratul ihrami, na takbiratul ihrami, wa qira'atu fi rak'ati kulliha, na kusoma Fatiha katika rakaa zote. Wa rukuu wal itminani fi, kurukuu kutulizana humo, kunyanyuka kutoka kwenye rukuu, kuitadili na kutulizana humo, sijda ya kwanza na kutulizana humo, sijda ya pili na kutulizana humo, kukaa baina sajdataini, kutulizana hapo. Wa tartibu arkani salah, na kule kupangilia zile nguzo za swala pia ni katika mambo ya wajibu. Maana yake ujue kutoka nguzo hii unakuja hii, kutoka nguzo hii, ya yote ni mambo ya wajibu ambayo ni lazima mwenye kuswali ayafanye. Lakini faida ya pili ya hadithi hii, Wa fil hadithi dalilun ala anna at-ta'awudha wa du'a al-iftitah wa rafu al-yadayn. Katika hadithi kuna dalili ya kwamba kuleta a'udhu billahi na kuleta ile dua ya istiftahi na kuinua mikono katika takbiratul ihrami, wa wadha al-yadi al-yumna ala yusra, na kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, wa takbiratul intiqalati, na zile takbira zote za kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, wa tasbihatu rukui wa sujudi, tasbih za kwenye rukuu na sijda, wa hayatul julus, na vile vikao, sampuli ya vikao vile, wa wadhi al-yadi ala al-fakhidh, kuweka mikono juu ya mapaja, waljulus waljar walisirari, na kudhihirisha na kuswali kwa siri. Kullu dhalika laysa biwajibin fi salati, hayo yote sio katika mambo ya wajibu katika swala, yako nje ya wajibu katika swala, kama ambavyo tutakujaona katika hadithi zinazofuata huko mbele. Naam.